Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe mahali hapa siku ya leo. Jioni hii ya leo niwakaribishe tulioko hapa, wale tulio mbali na eneo hili tunawakaribisha mnaotufuatilia kwa njia ya televisheni, kwa njia ya simu zenu kupitia Tumaini Jipya Televisheni. Mahali pale mlipo Rwanda, Burundi, tuko katika kiwanja. Mnaotuangalia tunaongea kutoka mkoa wa Katavi. Hapa ni katika mji wa Inyonga. Tunawakaribisha sana, tuungane pamoja nanyi mnapoendelea kutufuatilia. Na sisi tulioko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki zetu wengi wanaoungana nasi, wanaotuangalia, wanafuatilia masomo haya. Tunabarikiwa sana nao. Asanteni sana, taarifa zenu tunaendelea kuzipata. Endeleeni kutufuatilia. Siku mbili zimebaki, ya tatu itakuwa ni siku ya Sabato. Hivyo basi hatuna budi kumalizia vipindi vyetu kama ambavyo Mungu ameruhusu. Siku 21 tumekuwa tuko hapa kwa pamoja, tukiungana na wewe, tukiungana kwa pamoja. Unaweza ukamkaribisha rafiki sasa kwa siku chache hizi zilizobaki. Leo tuna somo zuri lenye kichwa cha somo kinachosema jinsi ya kutambua iliyo bandia, jinsi ya kutambua iliyo bandia. Jana tulikuwa tuna somo jingine lililokuwa linatukumbusha umuhimu wa kubatizwa. Yesu alibatizwa, tuliona ubatizo wa kweli ni upi. Watu wanabatizwa kwa batizo zingine zilizo nje ya utaratibu ulioko ndani ya Biblia. Leo tutakuwa tunaangalia bandia na isiyokuwa bandia, na hivyo basi nitamwalika dada Lea atatubariki kwa ombi, atuombee kisha tuanze somo hili. Mnaweza kumpatia maiki dada Lea kisha asogee hapa pande jukwani atuombee kwa ajili ya somo ya siku ya leo. Karibu dada Lea.
Karibuni tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante. Umekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza vipindi hivi. Yesu, tunasema asante, jina lako litukuzwe. Tazama Baba, tunapoenda katika kipindi kingine, tunaomba Roho yako mwema akawe pamoja nasi. Hilo ndilo ombi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Barikiwa dada Lea. Kuitambua, jinsi ya kutambua iliyo bandia na isiyokuwa bandia. Bandia siku zote zinatengenezwa na watu wasiokuwa wazuri. Ni wale wanaoiga cha pili kutoka cha kwanza. Kwa hiyo wao wanachukua, wanakifanya kile cha original, wanakiigiza halafu wanakiiga kana kwamba inakuwa ya original. Mtu mmoja alikuwa mdanganyifu, mdanganyifu mkubwa ambao umesemekana kwamba umewahi kufanyika katika dunia hii. Ni bwana mmoja aliwahi kuwa mchoraji wa kuiga na akauza. Ulifanyika mwaka 1960. Akachora picha akiwaiga wengine waliokuwa wanachora. Wengine akawa, huyu bwana anaitwa David Stein. Huyu ni mchoraji, yeye pia alikuwa ni mchoraji, lakini alikuwa anaiga yale ambayo wengine wanachora. Hivyo akachora akiwaiga wengine. Huyu bwana wa kule nchi ya Moscow kule Moscow kwa Putin. Kwa hiyo huyu bwana akawa anaiga picha alizozigushi ni zaidi ya picha 111. Mwaka akaja akafungwa akawekwa gerezani. Akiwa kule gerezani alibadilisha tabia yake, akasema sitaendelea kuiga tena. Akaachiliwa mwaka 1980 akiwa kijana mzuri sana. Akaacha kuiga mambo ya watu aliyokuwa anayaiga. Aliamua kubadilika alipokuwa gerezani, kutoka mtu mbaya kuwa mtu mzuri, na akawa anachora kwa usahihi vizuri bila kuiga picha za watu. Mpaka sasa tunapozungumza sasa ni msanii maarufu sana, mashuhuri. Ukienda pale Moscow, moja kati ya wasanii wazuri ambao wanachora bila kugushi picha za watu. Huyu ni moja kati ya viongozi tena wakubwa pale chuoni, moja kati ya vyuo mbalimbali vilivyoko hapa ulimwenguni. Na yeye pia anatajwa Kwamba kati ya watu walio na uwezo mkubwa wa kuwafundisha watu juu ya uadilifu ni yeye. Aha, anasema kwamba si rahisi kutambua bandia kwa walio mabingwa. Anaeleza baada ya kuwa ametoka gerezani, anaeleza kwamba mimi ni mjanja, ukienda kwa haraka, mimi nilivyokuwa mtaalamu, yaani ulikuwa sio virahisi kutambua kilicho cha bandia na kile ambacho sio cha bandia, kwa namna ambavyo yeye alikuwa anashughulika kuchora. Huyu baba alikuwa anafundishwa, anaeleza. Sasa turudi katika somo la leo. Baba wa uongo anayewafundisha watu kufanya kitu kisichokuwa kizuri ni shetani mwenyewe. Anawadanganya watu kufanya utapeli. Nimekumbuka sasa mwanzo wa somo kabisa, nimekumbuka siku moja nilifanywa utapeli. Hawa watu hawana huruma. Siku moja wakanitapeli. Nimetoka chuoni, nilikuwa natoka chuoni naenda nyumbani. Kwa nilikuwa siku zingine natoka chuoni kwa sababu ni pale Arusha, ninatoka napita pale sokoni. Wale watu wa Arusha mnafahamu, ukitoka Arusha unakwenda Mbauda, lazima ukitoka kule kwenye chuo cha Arusha kule Usariva unakwenda Mbauda, lazima utapita kuna soko linaitwa la Kilombero. Pale nikafika kwa huyu jamaa, nilivyokuta ninachagua sasa ni mboga, nilikuwa nachagua chagua mboga na matunda nipeleke nyumbani. Bwana akanisogelea akaniambia, mmoja amevaa nguo za ajabu ajabu kidogo. Nikamwangalia akaniambia, samahani mtumishi, sijajua wewe unajuaje hawa jamaa matapeli. Yaani ameniangalia akajua kabisa ni mtumishi. Alivyoniita hivyo huruma ikaja, mwalimu, huruma ikaja. Nisema mtumishi, nisaidie, ninasikia njaa. Nikamhurumia. Nikaingia huruma, nikamwambia una njaa? Nilivyomwangalia kweli na mdomo umepauka na jinsi alivyo, nikamhurumia, nikamwambia nenda kale pale, nitakwenda nitalipa hiyo pesa. Kwa na kihela kidogo mfukoni. Baada hiyo jamaa kaenda akala pale chakula, kumbe anatunga tena njia nyingine ya kunitapeli. Yaani huyu ni tapeli, ninamsaidia, kumbe anatafuta njia ya kunitapeli. Watu hawana huruma hawa jamaa, wanaongozwa na shetani. Baada ya pale amemaliza kula, akaniambia sasa mimi nimekula lakini familia yangu haijala, utanisaidiaje? Kwa hiyo nikaingia huruma tena, nikamwambia kwa sababu hii nitachukua kidogo, tutagawana, nilichochukua hapa na kugawia upeleke nyumbani. Lakini akasema usinipe pesa bure. Sijashtuka na niko makini, sijawahi kuibiwa Arusha miaka mingi na sijashtuka, kumbe huyu ni tapeli. Akaniambia samahani, kuliko unipatie pesa bure, na mimi nitakupatia kitu cha kwangu, tupeane, sio unipe bure hiki nilicho nacho. Nikamwambia ni kitu gani? Akasema ni simu niko nayo. Nikupatie hii simu. Na mimi niko bila kuwaza, kipindi kile tulikuwa tuna msichana pale nyumbani wa kazi, anatuomba simu tukamnunulie. Na hivyo tulikuwa tuna deni la kumnunulia simu, tulimwambia hivi karibuni tutakununulia simu. Kwa hiyo tulikuwa tunajikusanya kusanya mfukoni. Siku hiyo nilikuwa na shilingi, yani baada ya manunuzi nikawa nimebakiza 7,000. Kwa hiyo nikamwambia ndugu, siwezi kununua simu sasa hivi kwa sababu sina pesa mfukoni. Nina shilingi 7,000 tu ndio niliyobakiza. Nikamwambia ukweli. Yaani akawa na hitaji hiyo pesa 7,000 aichukue kwa njia gani? Akaniambia sawa mtumishi, lakini nilikuwa na simu, nikaangalia ile ya batani kubwa kama 30,000 40,000 hivi. Akasema hii siwezi kukuuzia kwa shilingi 7,000. Basi nikamwambia na mimi ni 7,000 tu. Basi tuachane, mimi niende. Mimi na mambo mengi sasa. Ninakimbia, ninasogea kwenye gari. Ninaposogea kwenye gari akanisogea, akaniambia basi kwa sababu nina shida, kwa sababu nina shida mtumishi, nakupatia simu hii hapa. Akanionyesha, halafu akaiweka kwenye mfuko. Alikuja tayari ameshakuja na mfuko. Kumbe ule mfuko ndio alikuwa danganya toto. Mimi niingie ananiingiza mjini. Alivyoweka simu akakunja, akanikunjia vizuri, akaniambia hii hapa simu, nikampa ile 7,000 nikaondoka. Kwenda nyumbani na furaha. Ninamwambia nyumbani, nifika pale namwambia mama mchungaji, simu tumenunua. Nimebahatika, Mungu ametubariki. Kwa hiyo fanyeni hivi. Wakati nakwenda sasa nikawa nimeifunga vizuri. Ile box imeifunga vizuri, najua ni simu kule ndani. Tukamwambia tumfanyie surprise huyu msichana. Leo asipike, akae sebuleni. Halafu Wengine kulikuwa ni wakati wa likizo, wengine watatokea mlangoni, wengine watatokea sebuleni, wengine watatokea kule. Yeye mwambie akae sebuleni, halafu tutaimba, tutaweka nyimbo za kumachi, wengine tutatokea chumbani. Mama mchungaji ongoza jopo kutoka jikoni, na mimi nitaongoza jopo kutoka chumbani, na wengine watokee huku sebuleni. Halafu tukiwa tumebeba hii zawadi tumpatie huyu msichana. Tulipofika hapo tukamachi, tukaingia mpaka sebuleni pale. Msichana anashangaa watu familia hii wanampenda. Kwa nini? Kwa sababu wanamletea zawadi. Watoto tuliwaambia mje mmeibeba hii zawadi kama surprise. Ikaja msichana wa watu akafungua macho, ana furaha bashasha, nderemo, anafungua bahasha. Namuona anafungua, na akitaka kufungua hivi mwambia fungua zawadi tumekuletea. Anafungua na chana chana kidogo sana. Anachana kidogo, anafurahi, anaonyesha ile furaha aliyokuwa nayo. Baada ya pale akatuangalia. Maana tuliongezea box kwanza, sasa anaona yeye peke yake kule ndani. Sisi hatuoni kilichomo. Najua ni simu kule ndani. Baada ya pale akatukazia macho. Ameshafungua kule, sisi hatuoni kilichoko kule ndani. Akafungua macho akaniangalia mimi, akaangalia na msafara mwingine uliotoka jikoni, akaangalia na msafara uliotoka kule barabarani, kule nje, kule getini. Halafu akatufungulia macho. Yaani na msafara wote huo mimi nafurahi, najua nilishaiona pesa na hiyo simu. Kumbe nilichanganywa pale wakati anaweka ile simu, alichanganya akaweka sabuni, bora sabuni iliyo mpya, sabuni iliyotumika ina mchanga, yani tena imejaa mchanga chafu na majani. Msichana wa watu tunashangaa, yani akatoa, yani jamani, na msafara wote ni sabuni. Akalitoa li sabuni lichafu. Liona aibu. Unajua tulichokifanya usiku hatukulala na mama mchungaji, tunawaza kesho tukanunue simu, jichange na mimi jichange, asubuhi tukatafute simu tulete, tumwambie jana tulikuwa tunakuandaa upate simu. Baba wa uongo ni shetani mwenyewe. Huyu ametumia vazi la dini kuwadanganya watu. Amekuwa akiwadanganya watu, na watu wengi sana katika dunia hii wamedanganyika. Mahali pengine nimekwenda kwenye dini fulani, nikaenda, nilikuwa nataka kuona kiongozi wa dini, nikakuta anataka kuonana na watu. Ili kusudi umuone unahitaji kulipa pesa. Huo ni udanganyifu. Lakini Mungu hajatuacha. Haleluya. Pamoja na kwamba kuna udanganyifu mwingi katika ulimwengu huu, watu wanadanganyika, maneno mengi ya kudanganya, kututoa kwa Mungu. Ipo kweli Mungu wetu anatujali, anatupenda. Danieli anatueleza leo jambo la muhimu sana ambalo litatutoa kwenye mawazo ya kudanganywa na kuingia kwenye ukweli. Danieli sura ya 7 mstari wa 12. Somaji Biblia tutaisoma kwa dakika hii, tuangalie uongo ambao shetani ameueneza kwa watu juu ya hatima ya dunia hii, na hasa vitabu vya Ufunuo na vitabu vya kitabu cha Danieli, vitabu vile ambavyo watu wengine wamekataa kufundishwa. Niliwahi kusikia mtu mmoja akaniambia kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli hiki kitafundishwa siku zinazokuja. Huo ni udanganyifu na ni utapeli. Biblia inatueleza wazi, na leo tutaangalia sura moja tu katika Danieli sura ya 7. Tutaanza mstari wa kwanza, tutakimbia kimbia, tutaangalia kwa sababu ya muda kidogo, tutachukua mistari michache halafu tutaiweka wazi. Sura ya 7 mstari wa 2. Msomaji unaweza ukaanza kusoma. Ndio.
Mstari wa pili anasema, Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Ndio. Danieli akanena akasema, siku moja Danieli alikuwa amelala wakati wa usiku. Anaona nini msomaji?
natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma.
Alikuwa hajalala, alikuwa kando ya mto Ulai, anaonyeshwa hii njozi. Ile ya kulala ilikuwa ni mfalme, sura ya 2. Hapa yuko kando ya mto Ulai, anaonyeshwa habari ya hii njozi. Anaonyeshwa kwamba katika maono yangu wakati wa usiku alifanya nini? Natazama nini? Endelea msomaji wangu.
Aha, anasema Naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma.
Aha. Akaona pepo nne za nini? Pepo nne za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaona, akasikia, anashangaa, pepo zinatoka zinavuma. Unakumbuka ile siku ile tulipokuwa tunaangalia tukasikia habari siku ya Roho Mtakatifu kushuka, upepo ulivuma. Naam, huu upepo akausikia Danieli. Hapa anazungumza pepo nne za dunia. Biblia inapozungumza, tunapoongea juu ya unabii, ukisikia upepo maana yake ni machafuko. Biblia inapozungumza katika masomo ya Danieli, unaposoma Danieli, unaposoma kitabu cha Ufunuo, anaposema upepo hapa maana yake anazungumza machafuko, ghasia katika sayari hii tunazokumbana nazo. Ndiyo msomaji, zikivuma kwa nguvu, ndiyo msomaji, katika bahari.
Kwa nguvu ya bahari kubwa.
Kwa hiyo huyu Danieli alipokuwa anaangalia akaona kama kuna bahari pale, anasikia, akaona kuna bahari, halafu anasikia upepo pale kwenye bahari. Ndiyo msomaji, ndiyo
Mstari wa 3. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Danieli akashangaa wakati anaangalia pale kwenye bahari na kuna upepo unavuma, zile pepo nne. Maana yake nimekueleza maana ya pepo, maana yake machafuko ya dunia. Na anaangalia anaona kuna bahari. Ukitajwa bahari katika kitabu cha Ufunuo na Danieli anapozungumza bahari, maana yake ni maji. Maji ni watu, watu wakazi wa dunia wanaokaa katika dunia hii wanatajwa kama maji. Ndio msomaji.
wote wa namna mbalimbali.
Akaona wanyama, akaanza kuona wakati anaona ule pepo unavuma kwenye ile bahari, akaona kuna wanyama pale wanatoka. Wakati anaangalia mnyama wa kwanza, anamuona wa namna gani msomaji?
Alikuwa anamuona kama simba.
Akamuona mnyama kama simba. Wa kwanza akamuona mnyama anafanana na simba kwenye ile bahari, anatokea simba, lakini hafanani na simba. Yaani ana sifa nyingine kama simba, lakini sio simba kwa uhalisia. Maana Biblia inasema kama simba.
Simba.
Ndio msomaji wangu.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Na huyu simba alikuwa na mabawa kama ya tai. Ndio msomaji.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Akatazama huyu simba, wakati anamwangalia huyu simba anakuja, akaona na mabawa, lakini hayo mabawa yakaanza kufutuka, yakaanza kung'oka ng'oka. Haya mabawa ya huyu simba, ametajwa kama simba, lakini sio simba mwenyewe. Huyu anafanana na simba. Danieli haya maono haya anayoona yanamtatanisha. Ndio msomaji.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya
Huyu simba akamuona amenyanyuliwa, akawa kama mfano wa mwanadamu. Yaani anaonekana kama mfano wa mwanadamu. Ndio msomaji wangu.
kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Yaani huyu simba unashangaa. Danieli wakati anamwangalia huyu simba, kumbuka kuna wengine wanamfuata pale nyuma, akashangaa anamuona huyu simba amenyanyuliwa, amefanana kama mtu kidogo. Lakini anachoshangaa kingine, huyu simba anawekewa moyo kama wa mwanadamu. Haya mambo gani haya Danieli anayaona? Ndiyo msomaji.
Natazama mnyama mwingine wa pili
Na mnyama mwingine wa pili, ndiyo msomaji,
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
akaja wakati anaangalia baada ya simba ameshapita, akashangaa anaona lidubu dubu anatokea pale, anakuja yule dubu, lakini huyu dubu anamuona kama mlemavu. Huyu dubu mkono mwingine una nguvu, lakini mkono mwingine kama hauko dhaifu, ameinuliwa upande mmoja. Ndiyo msomaji.
mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
Halafu huyu dubu anashangaa wakati anamuona Danieli, anamuona kwenye midomo yake huyu dubu ana mifupa mitatu ya mbavu kwenye kinywa chake. Ndio. Memaliza, endelea, endelea, endelea msomaji.
Kinywani mwake, katika meno yake wakamwambia mnyama huyo, hivi inuka ule nyama tele.
Sawa. Wakamwambia mnyama huyo, wewe inuka ule nyama tele. Tele. Haya, tuanze sasa na simba. Msomaji wangu, uko mstari wa ngapi?
Niko mstari wa 6.
Soma mstari wa 6. Ehe.
Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine
Akaona mnyama mwingine, akamwona mwingine baada ya dubu kuwa amepita, huyu mwenye mbavu tatu, akaona tena mnyama mwingine anakuja, lakini huyu mnyama ana kichwa, anafanana na taa, anafanana na chui.
kama chui. Chui.
Lakini sio chui kama chui kabisa. Ehe.
Naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
Kwenye mgongo wa huyu chui, kumbuka simba alivyomwona wa kwanza alikuwa na mabawa, lakini huyu ana mabawa ya namna gani? Ndiyo msomaji. Yule wa kwanza alikuwa na mabawa kama ya tai, lakini huyu ana mabawa ya namna gani msomaji?
kama ya ndege.
Alikuwa na mabawa kama ya ndege, ndiyo.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Lakini cha kushangaza, huyu chui hana kichwa kimoja, ana vichwa vinne. Ameungana hapo huyu chui. Ndio msomaji wangu.
akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka. Nenda mstari wa 7. Aha, tutakwenda
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
baadaye wakati anaendelea ile usiku kando ya mto Ulai, Danieli anaonyeshwa kwamba kuna mnyama tena mwingine. Yule chui akapita. Wa kwanza ameona ni kama simba, lakini simba ana mabawa kama ya tai. Halafu huyu simba akanyanyuliwa, akawekewa kama moyo wa mnyama wa mwanadamu. Halafu baadaye anaona tu anatokea dubu wa pili, ana mbavu tatu midomoni mwake, katika kinywa chake, lakini mguu mmoja mlemavu, mguu mwingine umenyanyuliwa juu. Nini maana yake? Halafu wa tatu anamuona, tumetoka kumuona hapa, yuko anafanana kama chui, lakini sio chui, maana chui hana mabawa kama ya ndege. Cha kushangaza, anaona vichwa vya huyu chui viko vinne, sio kimoja kama chui wengine walivyo. Maana yake ndio maana anasema kama sio chui, kama Danieli wakati anaangalia. Endelea msomaji, mstari wa 7.
natazama mnyama wa nne mwenye kutisha,
Akaona tena mnyama mwingine, huyu ni wa kutisha, huyu jamaa ana nguvu.
mwenye nguvu,
Ndio msomaji, endelea mstari wa 8.
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Mwenye uwezo mwingi. Na huyu jamaa alikuwa na meno ya chuma, alikuwa na meno makubwa ya chuma,
makubwa sana. Alikula na kuvunja vunja vipande
alikula na kuvunja vunja, na kwenye miguu yake
na kuyakanyaga kanyaga mabaki kwa miguu yake,
anakanyaga kanyaga mabaki yote anayokula yakidondoka hapa, anakanyaga kanyaga. Huyu mnyama Danieli anaoneshwa haya mambo, ndiyo msomaji wangu.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Na umbo lake huyu wa mwisho huyu yalikuwa ni tofauti kabisa na wanyama wengine. Wale mnaotutazama kwenye television, mafundi mitambo wetu wanakuonyesha huyo mnyama unayemuona mkono wako wa kulia linafanana la kutisha. Jamaa hili lina sura ngumu, miguu yake ni ya chuma, meno ni ya chuma. Danieli analiona hili jitu la kutisha, mnyama mbaya anayetisha sura yake. Ndio msomaji wangu, umemaliza mstari.
Naye alikuwa na pembe 10.
Halafu akaliangalia hili mnyama lina pembe 10. Mafundi wetu mitambo na kuonyesha, wale mnaotuangalia kwa njia ya television mnaona huyo mnyama ana vichwa vyenye pembe 10, ana pembe 10. Ndio msomaji wangu.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Halafu Danieli akaangalia zile pembe za hili mnyama la kutisha, hili likubwa linalotisha, linalotembea, linakula, halafu linavyosaza linakanyaga yale masazo, linayavunja vunja. Akaangalia zile pembe za lile mnyama, anasemaje?
na tazama pembe nyingine ikazuka
Akaona katikati ya zile pembe zile 10 kuna pembe moja ikazuka pale katikati ya zile pembe. Ndio msomaji wangu.
kati, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu
Zilifanyeje?
katika zile za kwanza zikang'olewa.
Asante sana. Alivyoangalia zile pembe akaona katikati kale kapembe kadogo kamoja kalitokea katikati ya zile pembe 10. Kalivyotoka kale kapembe kadogo kakatoka kakazing'oa zile pembe tatu zingine. Ndio msomaji.
Natazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Hey! Alipokaangalia kale kapembe kana macho, akakaangalia. Yaani hii njozi ndoto ni ajabu. Ningekuwa ni mimi niamka pale naruka kitandani. Anaangalia pembe ya yule mnyama, lile mnyama la kutisha, kale kapembe kana macho kama macho ya mwanadamu. Ehe.
na kinywa chake kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Halafu kakawa kananena maneno makuu haka kapembe. Ndiyo msomaji.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Baadaye anaposikiliza maneno haka kapembe kanaongea, kahili li mnyama kalikoangusha pembe tatu, akaona tena na viti vinawekwa.
Tulia hapo, nenda mstari wa 17. Tujiulize nani ni maana ya wanyama hawa. Tunaposoma tuelewe, maana Biblia iko wazi, inatueleza nini maana ya wanyama. Tunaposoma ndani ya Biblia tupunguze maswali mengi. Hawa wanyama maana yake ni nini? Msomaji wangu unaweza kusoma. Ndio.
Wanyama hao wakubwa narudia.
Ndio.
Wanyama hao wakubwa.
Wanyama hao wakubwa Hao wanne uliowaona
walio wanne. ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kumbe tusiwaze sana, wala usiwaze sana mpenzi mtazamaji, maana yake ni falme ngapi?
Nne.
Nne. Kwa hiyo hata ukiishia hapo, tuanze kuchambua mnyama wa kwanza mpaka wa nne, mwisho tutakuwa tunahitimisha somo hili. Haleluya.
Amina.
Nini maana ya mnyama wa kwanza? Yule anaitwa wa kwanza tumesema nani? Simba. Huyu simba Danieli anamuona, na hawa wanyama wote walikuwa wanatoka kwenye bahari. Nimekwambia maana yake, tumeona Danieli sura ya 7, tumeona mstari wa 17 ametuambia maana yake. Tumeona watawala, tumeona falme zitakazo zinazoibuka hapa duniani, zilizoibuka hapa duniani. Kwa hiyo hapa tunaongea habari ya viongozi, wala sio kitu kingine. Tuanze wa kwanza. Wa kwanza anaitwa, wa kwanza huyu ambaye tunamuona kama simba, ana moyo wa kibinadamu, halafu ana mabawa kama ya tai. Maana ya mabawa tu, maana yake ni kwamba alikuwa na uwezo wa kwenda kushambulia yale zile koloni zingine zinazopingana na yeye. Yaani alikuwa na uwezo, anakwenda kwa haraka. Lakini wengine imekuja kwenda kuona zile tawala zingine zilizokuja, dola zingine zilizoibuka pale zilikuwa zina kasi zaidi yake. Yeye ametajwa kama tai. Tai ni ndege anayeweza kukimbia juu futi 10,000, akateremka hapa, akamwona mjusi, akaja akamnyakua. Anaweza, wale walio wanaenda utalii wanafahamu, kukienda kule mbuga za hifadhi wanafahamu, ukienda na chakula chako wanakuambia kifiche hivi, maana tai anaweza kukuona akiwa futi 10,000 angani, halafu akija kukichukua chakula kile, na mkono anaweza akang'oka nao. Kwa hiyo maana ya kasi ya mabawa haya, ana uwezo wa kuja kwenda kushambulia wale wote wanaokataa. Ndio maana ya hayo mabawa. Halafu unafananishwa ni sawasawa na ile sanamu ya Danieli sura ya 2 ambayo mfalme Nebukadneza aliota. Sura ya 2 pale utaona kuna kichwa, na kichwa hiki ni cha dhahabu, na dhahabu maana yake haya ni madini. Ukiangalia sanamu ya mfalme Nebukadneza na hizi ndoto ya hii njozi ya Danieli sura ya 7 zinafanana. Tofauti yake ni kwamba hii inaongeza mambo mengine mazuri, zinafanana. Maana hii ya kwanza ya Danieli sura ya 2 ina madini tofauti. Hebu angalia, madini ya kwanza ni ya dhahabu, madini ya pili ni ya fedha. Halafu hebu angalia kadri unavyotoka juu thamani inakwenda inapungua mpaka mwisho huku tutakwenda kuona ni udongo. Nini maana ya kupungua kwa thamani? Ni kwamba wakati wa Nebukadneza alikuwa na moyo wa ubinadamu, wakati mwingine alikuwa anawahurumia watu wa Mungu, alikuwa hawaui kama dola zingine zilizokuja zilizofuata hazikuwa na huruma, zilikuwa na thamani kidogo kwa Mungu. Kumbuka Nebukadneza kuna wakati alikuwa na huruma, akawaacha wale vijana waliokuwa wamekataa kuabudu ile sanamu yake katika uwanja wa Dura. Aliwasamehe alipogundua hawa wanamtumikia Mungu wa Israeli. Fuatilia dola zingine zilizofuata, walikuwa wakorofi, hawajali watu wa Mungu, wanawakandamiza, wanawaua. Kadri unavyoteremka mpaka ufike utawala wa huku, kwa Mungu hauna thamani kabisa, angalau hata huyu wa kwanza. Halafu anapotuambia kuhusu wanyama, kuhusu simba, anatuambia kwamba simba ni mpole kuliko dubu. Wakati mwingine simba anaweza akawa na huruma, Niwahi kumsikia mchungaji mmoja, mhubiri mmoja wa Kiadventista anaeleza, na alikuwa anasimulia, anasema aliwahi kuona clip moja ya simba anamchunga, alikakimbiza katoto ka swara. Huyu simba libaba lisimba, halafu lipo kaona katoto kadogo likakatunza, akawa mtunzaji badala ya kula, sio dubu. Maana yake ni nini? Angalau kidogo huyu simba alikuwa na moyo. Nebukadreza aliyeanza kutawala mwaka 606 mpaka mwaka 539 kabla ya Yesu kuja, alikuwa na huruma kwa watu wa Mungu. Alikuwa na huruma, si kama tawala zingine zilizofuata. Ufalme wa simba ulijulikana sana katika nyakati zile za mwaka 606 mpaka mwaka 538 39. Hapo ufalme huu ulitumia simba kwenye tawala zake, nembo zake walikuwa wanatumia simba. Mabaki ya ngome yake yapo mpaka leo pale, ukienda utakuta kuna nembo za simba. Lakini pia ulikuwa ni tishio nyakati zile. Ndio maana ya kushitua yale mabawa, anaweza kwenda kuwatisha wengine kwa nguvu. Jeshi lake hili lilikuwa na nguvu sana, lilikuwa na ufalme wake ulisambaa dunia nzima. Yale mabawa kutandaza na kasi ya kwenda kushambulia wale wanaopinga utawala wake, wanaopinga mamlaka yake, alikuwa na nguvu ya kuwashambulia. Katika kitabu cha Yeremia anazungumza haya, analizungumza Yeremia sura ya 4, analiweka vizuri mstari wa 7. Kama msomaji wangu ukiwa umefika, unaweza ukaisoma.
Simba akatoka katika kichaka chake.
Simba anatabiriwa hapo. Hapo ni Yeremia anatabiri, anazungumza juu ya ufalme huu. Anasema simba amefanya nini?
Ametoka katika kichaka chake.
Ametoka katika kichaka chake.
Ndiye aangamizaye mataifa.
Alikuwa anaangamiza mataifa, ndio.
Ameanza kushika njia.
Ameanza kushika njia.
Ametoka katika mahali pake.
Alitoka kwake akashika njia kwenda kuwashambulia wengine. Anawapiga, anawapiga. Dola hili lenye nguvu. Ndio msomaji.
Ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa.
Ndio msomaji. Na kweli watu wengi nchi zingine yale ambazo zilipinga mamlaka yake walipigwa kweli, walishambuliwa.
Miji yako ifanywe maganjo.
Ni kweli kabisa, alivunja vunja falme zingine zilizokuwa zinampinga, akaweka utamaduni wake. Ndio msomaji wangu.
Asibaki mwenyeji ndani yake.
Sawa kabisa. Baada ya hapo tunakwenda kuona ufalme wake ulifikia mwisho. Na ulifikia mwisho tarehe gani? Ulifikia mwisho tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 1539 kabla ya Yesu kuja, ikawa ndio mwisho wake. Danieli kaja akafuatia utawala mwingine siku ile ile ambapo mfalme wake unaangamia, dola yake na kwisha. Hiyo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 539 kabla ya Yesu, tunaambiwa hapo hapo ukaingia utawala mwingine, dola nyingine ya Danieli sura 7 mstari wa 5. Huu unafananishwa na nini msomaji? Ndio msomaji.
Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja.
Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, aliyeinuliwa upande mmoja. Huyu ni ufalme mwingine unaingia. Hawa wanatajwa ni Wamedi na Wajemi. Amina.
Amina.
Ndio msomaji.
Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
Alikuwa na mifupa mitatu kwenye kinywa chake. Maana ya mifupa mitatu ni nini? Mifupa mitatu maana yake ni maeneo matatu aliyekuwa anayatawala. Huyu aliye Wamedi na Wajemi walikuwa na tawala. Ukifuatilia hawa walikuwa na wanatawala maeneo ya Lydia, inaitwa Lydia, halafu eneo jingine lilikuwa Misri. Haya maeneo Misri hapa Afrika ilikuwa ni eneo yao, ni kambi ya kwao. Na kule Lydia, sio Libya, Lydia ilikuwa ni eneo la kwao. Kwa hiyo haya maeneo yalikuwa yanasifika, ndio maana ya zile mbavu alizokuwa nazo kwenye mdomo wake. Ndio msomaji wangu, umemaliza hapo?
Katika meno yake wakamwambia mnyama huyo,
Ndio msomaji. Wakamwambia huyo mnyama
hivi inuka ule nyama tele.
hivi, inuka ule nyama tele. Kwa nataka nikwambie huu ni kwenye Danieli sura ya 2. Mwanzo tumeona Danieli anaonyeshwa, huyu mfalme anaonyeshwa, alionyeshwa Danieli pamoja na mfalme Nebukadneza, anaona kichwa, tumeona ni simba, ambaye alitawala mwaka wa 500 606 mpaka 539, ndipo ukaisha utawala wake. Dola ya Babeli ikaisha nguvu yake, muda wake, wakafuata hawa Wamedi na Wajemi. Danieli sura ya 2 tunaonyeshwa kama kifua ambacho kina mikono. Ukiangalia ile sura ya 2 anaeleza mikono mmoja huko juu na mwingine huko chini. Angalia hapa, dubu anaonekana mkono mmoja huko juu na mkono mwingine huko chini. Maana ni kwamba kati ya Wamedi na Wajemi mmoja alikuwa anamzidi mwenzake nguvu. Ndio msomaji wangu, umeshamaliza kusoma hapo. Halafu baadaye anakwenda anaona hawa waliingia katika mwaka wa 539 mpaka mwisho wao kaishia 331 kabla ya Yesu kuja. Halafu baadaye alifuatia chui kama tulivyoona mwenye vichwa vinne, nimetoka kusema na akaeleza vizuri wakati katika mwaka ule wa 331 mpaka mwaka 168 ndipo ukafuatia utawala dola nyingine. Hii ni dola ya Wayunani. Wayunani katika sanamu ya Danieli sura ya 2 wanafananishwa na tumbo na kiuno. Maana yake ndani ya Biblia ya Kiswahili cha kisasa wanajaribu kueleza hivyo, au Biblia ina nyingine zinasema mapaja na tumbo kidogo, mapaja na tumbo. Hawa walikuwa ni Wagiriki ambao ni Wayunani, waliongozwa na Alexander Mkubwa aliyetawala. Huyu alikuwa na kasi, maana ya ndege kuwa na mabawa, mabawa kama ya ndege. Manake hapo ana uwezo, alikuwa na kasi kubwa sana. Ukifuatilia kasi ya Nebukadnezar alipokuwa anakwenda kushambulia wale wa tawala zinazompinga, zile falme zilizokuwa zinampinga, waandishi wanasema huyu Alexander alikuwa na kasi kubwa sana kuwashinda wa Babeli walivyokuwa na kasi, na ndio maana mabawa yake yanaonekana yana kasi, yako mengi, na uwezo wake ulikuwa na nguvu. Huyu alimshinda Dario, akawapiga Wamedi na Wajemi katika ile pambano. Wale wasomaji wa historia, hata historia zinaeleza katika pambano la Arbela mwaka 331 wakapambana, na baadaye kabisa wakaendelea. Vichwa maana yake ndani katika Danieli, tungepata muda wa kusoma, inaeleza Danieli sura ya 8 mstari wa 22, anaeleza maana ya vile vichwa vile vinne tulivyoviona. Ukipata muda unaweza ukasoma, msomaji wangu. Ni tawala zilizofuata baada ya huyu kufariki Alexander Mkubwa. Huyu ni kijana aliyetawala akiwa na miaka 25, akaanza kutawala, akaapishwa, akamiliki utawala wa Wayunani. Na huyu hakuchukua muda mrefu, aliongoza kwa miaka 7, baadaye akafariki. Wanaeleza kwa magonjwa ya mapafu. Kila mmoja anaeleza historia, wengine ini alifariki kwa kuumwa ini, akatawala, alitawala miaka 7 tu, baadaye akafariki huyu kijana. Halafu baadaye wale waliokuwa wanamsaidia utawala wakashika uongozi, wakagombania. Ndio maana alikuwa na majenerali wanne maarufu walikuwa wanasimama pamoja naye wakati wa utawala wake. Baada ya kufa tu, hao majenerali wanne ndio hao vichwa unaona wakang'ang'ana kuchukua ufalme wake, huu utawala wa Wayunani. Danieli 8 mstari wa 22 unaweza kaisoma msomaji wangu.
Tena katika habari ya ile pembe iliyovunjika
Katika ile pembe aliyovunjika, Danieli 8 mstari wa 22, 8:22. Na ndio msomaji, ndio.
Danieli 8 mstari wa 22 ndio ninaosoma pasi.
Soma msomaji.
Tena katika habari ya ile pembe iliyovunjika ambayo badala yake zilisimama pembe nne,
Ndio msomaji. Zilisimama pembe nne, ndio.
falme nne zitasimama
Maana yake falme nne zitasimama kutoka katika taifa la Wayunani.
kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake.
Hazikuwa na nguvu. Na kweli hawa vijana, hawa majenerali wa Alexander Mkuu hawakuwa na nguvu kama Alexander alivyoweza kutawala.
Hawa walikuwa wanne, majina yao ngoja niwataje kwa haraka. Wa kwanza alikuwa anaitwa Kasanda, wa pili alikuwa anaitwa Lysimachus, wa tatu anaitwa Ptolemy, na wa nne alikuwa anaitwa Seleucus. Hawa walikuwa wakigombana. Baada ya yeye kufariki tu, wote wakaanza kugombania yale maeneo aliyokuwa anamiliki huyu, wote wakagombana. Lakini pia hata familia ya kwake walitaka washike mamlaka. Kwa hiyo pakuwa na ugomvi mkubwa, waligombana, lakini mwisho wake hapakuwa na kiongozi mzuri. Hata vitabu vya historia vinaeleza. Wacha ninukuu Biblia, ninukuu Biblia, tu kitabu cha kawaida ambacho kinazungumza mambo haya haya. Yaani haya nayosoma kwenye Biblia, hata vitabu vya kawaida vinaeleza. Tafuta kitabu kinaitwa kitabu cha Alexander Mkuu, kile cha Kiingereza kama unaweza kukisoma. Ukurasa 494. Anasema hivi, baada ya kuwa amekufa Alexander Mkuu, ngoja nisome. Kila mmoja aliona jambo, alishika jambia, aliona jambia dhidi ya mwenziwe, na ufalme ukaanguka katika taifa la mashindano. Wote wakabaki wanagombania. Falme wanataka wale waliobaki, familia yao walibaki wanataka utawala, lakini hawa majenerali na wenyewe wanataka utawala, wakabaki wanagombana. Taifa likayumba la Wayunani, dola ya Kiyunani kayumba, ikabaki haina nguvu. Mwisho wake utawala huu ukafa kabisa, ukawa hauna nguvu kabisa. Lakini kitabu kingine ni kupatia angalau cha pili, kitabu kinaitwa cha tatu cha Rumi sura ya 10. Sio Warumi, kile cha Rumi kitafute kile kitabu cha tatu, viko vingi, katafute kile cha tatu sura ya 10, utakuta yale maelezo. Inaeleza kwamba vurugu ziliendelea baada ya Alexander Mkubwa kuwa amekufa, ambaye Biblia imemtaja katika Danieli sura ya 2, tunaona tumbo pamoja na kiuno au mapaja. Lakini Danieli sura ya 7 tunamuona kama chui mwenye mabawa, lakini anakwenda kwa kasi, ana vichwa vinne. Sasa tunazungumza juu ya hivyo vichwa. Baada ya pale amekufa, mwisho kabisa ule utawala ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 6, hawa utawala huu ukaangamia kabisa. Baada ya miaka 44 ya kufa kwa Alexander Mkuu. Alipokuwa amekufa, unakumbuka ile wale wasomaji wa historia nje ya Biblia, jambo hili limeelezwa vizuri katika ile pambano linaitwa pambano la Paidani. Utasoma wale wafuatiliaji wa mitandaoni, utasoma pale, ukiandika pambano la Paidani utakuta haya ninayozungumza yako kwenye Biblia, lakini kwenye historia, vitabu vya kihistoria vinaeleza hilo pambano la Paidani, utakuta mwisho wa utawala wake. Mwisho tunakwenda utawala dola nyingine ya Danieli sura ya 7 mstari wa 7. Danieli sura ya 7 mstari wa 7. Tulisoma pale, tunaweza kurejelea halafu nitoe fafanuzi. Ndio msomaji wangu.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku
na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha.
mnyama wa nne wa kutisha. Weka kidogo mic kidogo tukusikie vizuri msomaji wangu.
Narudia.
Ndio msomaji.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Halafu aliona katika njozi ya usiku
na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha,
mnyama wa nne wa kutisha. Tumekwenda tumemsoma, ndio.
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
Mwenye nguvu. Huyu alikuwa na uwezo mwingi,
naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
alikuwa na meno ya chuma. Tulia kidogo. Danieli sura ya 2 tunaona kwenye miguu ya hii sanamu, tunaona ni ya chuma kwenye miguu. Halafu tunaambiwa hili mnyama hili la kutisha, na lenyewe huku miguu linaonekana lina chuma. Huu ni utawala gani? Huu ni utawala ulioanza mwaka 168 kabla ya Yesu kuja, ukatawala mpaka Yesu alipozaliwa, ukaishiria mwaka 476 baada ya Yesu. Maana yake ni nini? Yesu aliukuta huu utawala, hii dola alikuta, na hii ni dola ya Warumi. Amina.
Amina.
Biblia iko wazi, inatueleza vizuri. Yesu alizaliwa wakati Warumi wanatawala. Hawa walikuwa wanatawala dunia nzima, na wote walilazimisha. Unaweza ukakumbuka wakati Yesu anaingia, dunia yote ilikuwa inaendelea Kiyunani. Ulimwengu wote unaongea Kiyunani. Hata Yesu anapokwenda kwenye majiji anaongea Kiyunani. Maana yake ule utawala ulioondoka wa Wayunani uliacha nguvu ya lugha ilikuwa bado inatawala dunia nzima. Hata Warumi walipoingia Walitaka kueneza lugha yao, lakini hawakuweza, maana Wayunani walishaeneza. Biblia wakati wa Yesu iliandikwa kwa Kiyunani. Yesu wakati akienda kwenye majiji makubwa anaongea Kiyunani. Kwa hiyo mwaka 476 uliisha huu utawala wao, lakini ulikuwa na matukio ya ajabu kabla ya kuondoka. Hawa walikuwa na madhara makubwa sana kwenye dunia hii, na walikuwa na meno ya kung'ata watu wa Mungu, ukawaangamiza. Yesu mwenyewe anakuja anatangaza habari ya ufalme wa Mungu, wenyewe ulimung'ata huu utawala. Walivaa manguo yake, nguo zao za kijeshi zilikuwa ni vyuma, na kama alivyoona Danieli sura ya 2 ndivyo alivyoona Danieli sura ya 7, kwamba vyuma vyuma vyuma. Yesu anagongomelewa kwenye msalaba na chuma, vyote vinaonekana ni vyuma. Mijeredi ile imewekwa ndoana ya chuma, kila kitu ni chuma, miguu misumari ni chuma, na hawa jamaa ni vyuma. Ukiangalia sare zao za kijeshi ilikuwa ni vyuma, lakini walikuwa wakali zaidi, hawakuwa na huruma. Kumbuka Yesu alipozaliwa walifyeka fyeka watoto, wakawaua watoto, hawana huruma. Hakuna ufalme mwingine, dola nyingine iliyoua watoto ukiingilisha na zile zingine zilizoko juu. Hawa walioangamiza hadi watoto. Yesu ulimtafuta huu dola hii ilimtafuta imwangamize Yesu. Hawakuwa na huruma hadi miguu chini. Ukiangalia kwenye sanamu inamaanisha kwamba Yesu, hivi vyuma vyao, hivi vyuma manake ndio utawala huu wa Rumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halafu anaambiwa kwamba ana pembe ngapi? Ana pembe 10. Tulimwona yule mnyama eh?
Ndio.
Ngoja nizungumze juu ya hizi pembe kwa muda mchache kisha tumalize. Danieli sura ya 7 mstari wa 8, msomaji wangu, kisha tumalizie haya machache kidogo niyafafanue, tumalize hii njozi vizuri.
7 mstari wa 8 anasema, nikaziangalia sana pembe zake,
Ndio msomaji. Aliziangalia zile pembe,
na tazama pembe zingine ikazuka
zikazuka pembe kati yao, na hiyo pembe ilikuwa ndogo,
kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa.
zikang'olewa kabisa.
Na tazama katika pembe hiyo
Na katika pembe hiyo tuache kwanza, ngoja nizifafanue kwanza.
kulikuwa na macho.
Asante msomaji wangu. Pembe maana yake, pembe hizi 10 kwa mujibu wa Danieli 7 mstari wa 24 tunapewa majibu. Hebu soma msomaji wangu.
Mstari wa 24 anasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo
Ndio habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wa Rumi,
wataondoka wafalme 10,
maana yake na wao ni wafalme, zilitokea falme zingine 10,
na mwingine utaondoka
na mwingine utaondokea baada yake,
baada ya hayo, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
na huo ufalme utakuwa mbali na huo wa kwanza. Na kweli kabisa Rumi inaponyanyuka ni ya tofauti, maana ina nguvu tofauti. Walipokuja wananyanyuka Warumi wakaangamiza mataifa mengine. Ngoja niyataje haya 10, maana ya zile pembe. Pembe ya kwanza, hizi pembe 10 ni mataifa yaliyonyanyuka baada ya yale mapambano makubwa nitakwenda kueleza. Kuna Wajerumani, ndio mataifa haya yalinyanyuka. Kuna Waswizi, kuna Wafaransa, Waitaliano, kuna Waingereza, kuna Wareno, Wahispania, Waostrogothi pamoja Waheruli na Wavandalisi. Haya ni mataifa yaliyokuwa na nguvu wakati ule, mataifa 10 yenye nguvu kabisa. Lakini angalia sasa mwisho wake katokea Rumi. Rumi iliponyanyuka ikawaangusha Waheruli. Waheruli waliangushwa, walikuwa ni taifa lenye nguvu sana. Waheruli walikuwa na nguvu kabisa. Rumi alipokwenda pale alishindwa, mpaka akaenda kuomba kwa mfalme Zeno amsaidie, na kweli Zeno akamsaidia ule mwaka wa 493 akamsaidia, wakaenda wakawapiga Waheruli. Likawa imebaki taifa mawili, taifa la Wavandalisi. Wavandalisi na hao ikawa ni vigumu kabisa. Akaenda pale, hawa Warumi wananyanyuka, wanaenda kupambana, hawakuweza. Lakini mpaka alipoingia mfalme Justinian, kama mnakumbuka, wale wasomaji wanaelewa, rafiki yangu wanaosoma historia inaeleza, ule mwaka wa 534 akaenda mfalme Justinian akiwasaidia Warumi, wakaenda ndio wakawaweza kuwapiga Wavandalizi. Ilikuwa ni vigumu sana, na ule mwaka wa 434 wakafa, nguvu ya Wavandalizi ikafika mwisho.
Likawa limebaki taifa moja lenye nguvu sasa. Tayari wameshawaangamiza Waheruli, wameshawaangamiza Wavandalisi, wamebaki hawa wa Ostrogothi. Walikuwa na nguvu sana na wenyewe wakiendelea kutetea. Ukifuatilia historia yao, hawa walikuwa wanatetea ukweli, wanakataa mifumo, mapokeo yasiyofaa. Wakafuatilia wana wenyewe. Rumi iliposogea pale, ndio maana ya kale kapembe kanaenda kanawapiga, kanapiga wenzake, kanaangusha zile pembe. Ameangusha pembe ya kwanza wa Heruli, ya pili wa Vandalisi, kana kwenda kwa Ostrogothi mwaka ule wa 538. Kakaenda pale kwa mujibu wa Danieli 7 mstari wa 15. Wakaenda Warumi, wakawafuata Ostrogothi, wakapambana nao, na kweli waliweza kushinda, wakawashinda. Danieli sura ya 7 mstari wa 15, msomaji wangu. Ndio.
Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika,
Basi mimi Danieli, akahuzunika sana Danieli
mwili wangu na mwilini mwangu, nayo hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
mwilini mwake. Hayo maono ya kichwa chake yalimchanganya. Alihuzunika sana alipokuwa naona ile pembe inaangusha pembe zingine, na yale maneno ya yule ya kale kapembe. Endelea msomaji wangu.
Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu,
Akamkaribia mmoja wa hao waliokuwa wamesimama pamoja na yeye,
nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote.
alitaka kujua maana yake.
Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo.
Ndio msomaji, alijulishwa tafsiri yake. Tutatenga siku nyingine kama tutapata muda. Nenda mstari wa 8. Ndio tuiangalie hii pembe ndogo, maana muda huu ni mchache. Tumezungumza juu ya hizo pembe, kung'olewa kwa pembe. Tuongelee haka kapembe kadogo, maana muda ni mchache. Sasa unaingia na giza linaingia, na Jamhuri ya Muungano imetupatia muda katika kiwanja hiki, dakika zinakwisha. Haka kapembe kadogo ni nini? Danieli sura ya 7, tuanze hapa mstari wa 8. Ndio msomaji wangu.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Akaangalia kale zile pembe,
na tazama pembe zingine zikazuka kati ya hayo.
akakazuka. Tazama kape, soma vizuri msomaji wangu.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka
Nikaziangalia hizo pembe zake. Tunataka tukaangalia aka kapembe kana kazuka aka kati yao.
kati yao, nayo ilikuwa ndogo,
Nayo hii pembe ilikuwa ndogo. Ukiangalia kweli Rumi wakati inanyanyuka ilikuwa ndogo ukilinganisha na hizi nyingine nilizokutajia, kalikuwa kadogo sana. Ndio.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ndio. Sawa. Zikang'olewa. Nenda mstari wa 15. Danieli alisononeka sana. Ndio msomaji wangu. Basi mimi Danieli, roho yangu
Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu,
alihuzunika sana.
na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
Alisononeka kwa sababu kwa nini alisononeka Danieli? Danieli 7 mstari wa 21 inatueleza sababu iliyomfanya Danieli akasononeka. 21 msomaji wangu, utaenda mpaka mstari wa 25 sasa.
Nikatazama pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu,
Akaangalia hapo kapembe. Kilichomsababisha Danieli akasononeka, haka kapembe kaligombana na watakatifu
ikawashinda.
na iliwashinda. Na kweli ukifuatilia watu wa Mungu waliuliwa na haka kapembe. Rumi iliponyanyuka mwaka 538, watu wengi wa Mungu waliangamizwa. Ndiyo msomaji wangu.
Hata akaja mzee wa siku,
Hata akaja mzee wa siku
nao watakatifu wake
nao watakatifu wake aliye juu.
aliye juu.
Nenda mstari wa 25 msomaji wangu.
25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndiyo msomaji. Haka kapembe kalinena maneno yake Mungu kwa ubaya, kakamsema Mungu vibaya. Ndiyo msomaji wangu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Haka kapembe kaliwadhoofisha watakatifu wa Mungu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Haka kapembe kamebadilisha majira. Badala ya watu kuhesabu jua linazama, siku inaishia, inaanzia pale. Kenyewe kakabadilisha, siku inaanza saa 6. Watu saa 6 na madebe, mwaka mpya na mambo mapya. Saa 6 usiku watu wanalala saa 6, muda wa kupumzika. Haka kapembe kakabadilisha kwamba watu badala ya muda wa Mungu uliowekwa wa watu kuwa wanaanza siku yao jioni saa 12. Na leo hii dunia hii watakushangaa kama wanavyonishangaa pale nyumbani kwangu. Majirani wao wananishangaa. Mimi mwaka mpya unapoanza unanisikia nachukua debe langu na dumu langu saa 12 Mwaka mpya, kama sasa hivi jua inapozama, mwaka mpya na mambo mapya nazunguka nyumba yangu. Wananishangaa kwa sababu hawajui kwamba haka kapembe. Wengine wanakuja wananiambia umechanganyikiwa, mwaka bado haujafika. Nawaambia nyinyi hamjui Biblia. Kapembe kalibadilisha dunia nzima, inajua siku inaanza saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Lakini si utaratibu. Toka mwanzo ilikuwa jioni hata jioni, ndivyo siku ilivyokuwa inahesabika. Ndio msomaji wangu.
Nao watatia mikononi mwake
Halafu aka kapembe kaliwanyanyasa watakatifu kwa muda gani?
kwa nyakati mbili na nusu wakati.
Kwa nyakati mbili, halafu na nusu wakati, halafu na nini tena? Na nyakati. Malizia msomaji wangu.
Ndio, na nyakati mbili na nusu wakati.
Soma, rudia tena, rudia, sio mbili tu, sio nyakati mbili na nusu wakati.
Naye atanena maneno yake kinyume aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili
Tumeshamaliza mbadilisha majira na sheria.
majira na sheria, naye watatiwa mikononi mwake
Tulia kidogo. Watatiwa mikononi mwake. Kwa nini? Muda gani?
kwa wakati
Kwa wakati. Na nilikuwa natafuta hiyo, ende taratibu. Kwa wakati.
na nyakati
Na nyakati ngapi?
mbili
Nyakati mbili. Kwa hiyo katawatesa watakatifu kwa wakati, lakini kuna nyakati ngapi?
mbili na nusu wakati.
Mbili, halafu na nusu wakati. Nini maana ya hizo nyakati? Isikuchanganye. Wakati maana yake ni sawasawa na mwaka mmoja. Amina.
Amina.
Na nusu na nyakati mbili sawasawa na miaka mingapi? Miwili. Halafu nusu wakati sawasawa na miezi mingapi? 6. Nusu mwaka, si ndio? Ukijumlisha hapo unapata jumla miezi mingapi? Miezi mingapi? Ni miaka mitatu na nusu. Sawa kabisa. Uko sawa miaka mitatu Yusufu, uko sawa. Ni sawa sawa miezi mingapi? Jumlisha hapo haraka haraka. Miezi 40 na ngapi? Mmepata miezi 42 kama Yusufu alivyopata. Miaka mitatu na nusu unapata miezi 40 na 40 na ngapi? 42. Ni kweli Biblia inazungumza katika kitabu cha Ufunuo, anatueleza vizuri. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6. Msomaji wangu kama utaweza kukimbia hapo haraka tuione vizuri. Na hiyo miezi ukihesabu kwa kibiblia, maana Biblia ilikuwa haina miezi wakati wa Agano la Kale na wakati wa Yesu hawakuwa na miezi. Kabla hii pembe ndogo haijabadilisha majira na sheria, hapakuwa na miezi mikubwa wala miezi midogo, yote ilikuwa inaishia 30 30 30 30. Ukiangalia 30 mara 42 utapata ngapi? 1200 na ngapi? Na 60. Kwa hiyo hii pembe iliwatesa watakatifu, na nimekuambia kwamba ukikuta hiyo siku ndani ya Biblia, tunaposema wakati tumepata ni mwaka, na hiyo miaka na hiyo siku tunapopata, tunapozidisha siku pamoja na hiyo miezi kujumlisha kwa pamoja, tumepata siku 1260. Hizo ni miaka toka mwaka 538 baada ya Waostrogothi kupigwa na ufalme wa Rumi, watu wa Mungu walianza kuteswa, wakauliwa miaka mingi kabisa hapo, miaka 1260 mpaka mwaka wa 1798 watu wa Mungu wanauliwa. Tunakuta mle ndani watu, hata Biblia ilitaka kufutwa, yale maandiko ya Mungu yalitaka kufutwa, wale waliokuwa wanatetea ukweli wa Mungu wote waliuliwa. Inakadiriwa watu milioni 50 waliangamizwa na utawala huu ndani ya miaka 1260. Ule mwaka wa 1979 ikatokea jenerali mmoja, hili ni la Napoleon, hili ni Faransa, likasema wewe umekuwa nani? Unatawala dunia nzima, wewe uko upande wa Mungu, bado nataka na kutawala watu wa Mungu, uko sehemu zote. Kaenda pale Napoleon Bonaparte, ile jenerali la Kifaransa likamfuata yule kiongozi wa kipindi kile Papa, unakumbuka, likamfuata likaenda pale likamwambia, wewe kama hii biashara na watu wanaolinda Wengi. Mwaka ule 1700 Ufaransa hili likamkamata kamata papa wa kipindi kile, peleka Ufaransa utumwani, biashara hii hatuitaki. Kawekwa korokoroni miaka ule mwaka 1798 akawekwa kula kakaa. Baada ya hapo umefika pale msomaji wangu umefika pale,
Ndio. Ufunuo 12 mstari wa 6 anasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa
ndio msomaji. Hapa tunamwona mwanamke alikimbia watu wa Mungu, manake ni kanisa. Watu wa Mungu walikimbilia nyikani wakati wanatafuta kuuliwa na dola hii ya Kirumi. Wengi walienda kujificha, walikimbilia nyikani. Ndio msomaji wangu.
ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260.
Ni kweli kabisa, siku 1260 ambayo ni sawa sawa na miaka 1260 watu wa Mungu walikimbilia porini, walienda kujificha. Nakumbuka kuna kabila ya Waldensia, hawa wao walipofikiwa wakasema kwamba wauliwe, wakakubali, wengine wakajificha, lakini neno la Mungu wakabadilisha, wakalificha ili kusudi tupate Biblia hii tunazosoma leo bure. Hawa waligharimika, wao walisema pamoja na kwamba Biblia inataka kusambazwa, inachomwa na wao wanaangamizwa, wakaficha, wakawa wanapika mamikate makubwa, wanaficha Biblia kule ndani, hao Waldensia. Halafu wengine wakiona wanakalili, wanaondoka, wamekalili aya kadhaa, wanakwenda nazo, wamezikalili mahali fulani. Kila mmoja wanagawanyika, wanaambizana, wewe nenda kule kajifiche, nenda kajifiche, akalili Mathayo yote, wewe kalili Luka, wewe kalili Zaburi, wewe kalili kitabu hiki, ili kusudi tukikutana kule ndio tuiandike. Wakikutana na sisi wasitufanye chochote, maana hatuna kitu chochote. Biblia ilikuwa inataka kuangamizwa. Watu wa Mungu, watetea dini walikufa wengi wakati huu. Karibia inakadiriwa, waandishi wengi wanazungumza, wanasema karibia milioni 50 watu wa Mungu. Mwisho wake kabisa Danieli aliona nini? Tusije tukatoka tunawaza. Leo tumejifunza habari ya wanyama, mwisho wake tunataka tuelewe mwisho wa njozi hii aliona nini. Baada ya tawala hizi zote kutawala dunia nzima, zilitawala na kweli zilikuwa zinatawala dunia nzima, na Warumi walitawala dunia nzima, dunia nzima wanatawala. Baada ya hapo aliona nini Danieli? Ndio msomaji wangu, sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10 tumalize.
Sura 7 na mstari wa 9 anasema, jicho langu halitaachilia.
Ndio msomaji. Katika Danieli sura ya 7 mstari wa sura ya 7. Uko Danieli sura ya 7.
Danieli 7. Samahani pastor.
Aha, naona kama inagoma kichwani.
Danieli 7 mstari wa 9 anasema,
Sawa.
nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Hapo hapo sasa, alipomaliza kuona hawa wanyama, akaona viti vya enzi.
na mmoja aliye mzee wa siku
Akaona na mzee aliye wa siku.
ameketi.
Akamwona aliyekaa ameketi.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Mavazi ya huyu mzee wa siku yalikuwa na mavazi meupe.
na nywele zake za kichwa chake kama sufu,
Nywele za mzee wa siku zilikuwa nyeupe
safi kama kiti chake cha enzi.
kama kiti chake kilivyo, na nywele zake ni nyeupe. Ndiyo msomaji.
Kilikuwa na miali ya moto na gurudumu za moto.
Anaona miali ya moto kwa huyu mzee wa siku na magurudumu yakizunguka pale. Tuliona malaika pale, wengine kuna malaika huko kama magurudumu wenye macho, malaika amezungukwa na maserafi pale wenye maumbo mbalimbali. Wakamwona Danieli anaonyeshwa
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
mto kama moto ukatoka ukapita mbele yake.
Maelfu elfu wakamtumikia.
Mwisho naona Danieli maelfu elfu wanamtumikia. Haleluya.
Amina.
Endelea msomaji wangu.
Na 10,000 mara 10,000
Maelfu kumi maelfu kumi wakasimama mbele zake, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa.
Hatokiishia hapo msomaji wangu, nenda Danieli sura 7 mstari wa 13. Sikiliza, baada ya hapo tawala zote zitatawala, lakini baada ya hapo mwenye dunia hii anayemiliki watawala wote ataonekana. Haleluya. Ndicho anachokisema, tawala zote zinyanyuke, zenye mabavu, zilizo za kawaida, zisizokuwa na uwezo, zitakapoingia Bado Bwana wa siku atakuja kutawala.
Amina.
7:13 msomaji wangu. Ndio.
Nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu
Njozi za usiku, akamuona pia mmoja mfano kama wanadamu. Yesu anahusika.
akaja pamoja na mawingu,
Baada ya tawala zote Yesu anakuja.
akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Akamkaribia huyo mzee wa siku. Haya, yuko karibu na yeye, na kweli Yesu yuko karibu na Mungu siku zote. Haleluya.
Amina.
Anakuja kwenye mawingu. Ndio msomaji wangu.
Naye akapewa mamlaka ya utukufu na ufalme,
Yesu mwenye mamlaka, huyu ndio atakuja kuweka makazi hapa duniani. Yeye ndio mfalme zaidi ya wafalme wote duniani. Ndio msomaji.
ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha
Dunia nzima, tawala zote, kwa Yesu ndio tunapaswa kuwa kwake, na yeye ndiye kiongozi wetu. Tunawaita wengine ni wafalme, ndio ni marais, ni viongozi, ni kweli, na Biblia inatuambia tuwatii, na inatakiwa tuwatii kweli kweli. Kama ni kwenda kulipa na nini, kulipa nini hii inaitwa kodi, nenda kalipe, na ndivyo inavyotakiwa. Na kwa Waadventista wa Sabato ni vyema kabisa, lakini bado tunaye mfalme wa wafalme, Yesu atakuja. Haleluya.
Amina.
Mstari wa 14 tumalize msomaji wangu. Mstari wa 14 ndio.
Mstari wa 10 anasema naye akapewa mamlaka ya utukufu
Huyu Yesu akapewa, ana mamlaka. Ndio msomaji.
na ufalme, ili watu wa kabila zote
Ili watu wa makabila yote, kina sisi wote, makabila yote tuko chini yake.
na taifa zote na lugha zote
Hata lugha zote ziko kwake, wamtumikie.
wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele
Yeye ana mamlaka ya milele, hayafiki mwisho kama dola zingine zilivyofika mwisho.
ambayo hayatapita kamwe.
Yeye hafiki mwisho, na ndio maana majuma haya tunapomaliza tunawaambia Yesu ni wa muhimu sana, maana dola yake ni dola isiyokuwa na mwisho.
Amina.
Nenda mstari wa 18 tumalize msomaji wangu sasa.
18 anasema lakini watakatifu wake aliye juu
Wale ambao wanasikiliza maneno haya wanaamua, nasema kwamba Bwana tunakukubali. Ndio msomaji wangu.
wataupokea ufalme na kuumiliki.
Hao ndio watakaopokea ufalme wa kwake baada ya tawala zote dunia hii kuwa zimeinuka.
Huo ufalme wa milele.
Wataupokea ufalme wa milele. Yesu huyu anatuita katika majuma haya pamoja na Danieli kutuonyesha kwamba ziko dola zinazonyanyuka katika dunia hii, zinanyanyuka, lakini upo utakao kuja na watoto wake wataumiliki ufalme wake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wanaosema Yesu niwezeshe na mimi nikawe kati ya wale watakaomiliki ufalme ule. Simama pamoja na mimi, uje hapa tuombe tupate hiyo nguvu ya kumiliki ule ufalme. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye dhambi ilitiawa aliondoa. Bwana nimeona uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye dhambi ilitiawa aliondoa. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana baada ya kujifunza kwamba dola hizi za dunia zitanyanyuka katika ulimwengu huu, zote zinapita, lakini ufalme wako utadumu milele na milele. Yesu, tumekuja mbele zako, tunaomba ukatupokee. Umeahidi kwamba wale ambao wako tayari kupokea ufalme huu ndani ya mioyo yao, wakati utakapokuja Yesu utawawezesha watoto wako wakaumiliki ufalme huu. Kamwezeshe baba huyu Akaendelea kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Mama huyu pamoja na changamoto zake ngumu zote anazopitia, Yesu simuache, akaendelea kukusubiri wewe pamoja na magumu yote anayopitia, magumu ya ndoa, magumu ya familia, magumu ya watoto, magumu ya ndugu, magumu yote ya maisha, uchumi wake mgumu, akaendelea kukutegemea wewe, maana ufalme wako atakao kuja kupokea ni ufalme usiofika mwisho. Mtegemeze mtoto wako, mkumbatie jioni ya leo. Anapokwenda aende na joto lako, msaidie sana. Wakati mwingine mtoto wako huyo anakata tamaa, baba anakata tamaa, mambo yake yanakuwa magumu, anapokuwa na kulilia haoni kama mlango utafunguka. Yesu, ninaomba kumsaidia jioni ya leo anapokwenda nyumbani kwake. Yesu, kamwangalie kwa macho yako ya huruma. Unakufahamu Yesu, unawasaidia watoto wako, na huyu naye kamsaidie. Jioni ya leo anakuja mbele zako, amejifunza kwamba ufalme wako ni wa milele na yeye yuko tayari kukupokea. Msaidie Yesu anapokwenda nyumbani, akaendelea kukutegemea wewe. Wakati mwingine anakata tamaa, anawaza kwamba mambo haya ni magumu, labda aache mambo ya imani. Wakati mwingine alifikia akasema aache kufuata mambo yako. Mungu wa mbinguni kamwezesha akaendelea kusimama imara. Leo, jioni ya leo, tumekuona wewe ni mfalme unayemiliki wote na unajiandaa kwa ajili ya kumsaidia mtoto wako. Kamwezeshe jioni ya leo akaendelea kudumu mikononi mwako. Kamshikilie kwa uwezo wako ambao umeahidi. Una nguvu za milele. Kuwa pamoja na mtoto wako jioni ya leo anapotenga muda wake kuomba, anapokulilia usiku wa leo, kamsaidie mtoto wako, kuwa pamoja na yeye. Naam, hata tutakapokutana kesho akarudia akiwa mwenye nguvu tele, maana umemtia nguvu tena, katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu.
Juu ya mawingu,
Wale wenzetu mnaotufuatilia kwa njia ya televisheni, tunawakaribisha tena kesho. Tumebakiza siku mbili. Siku ya Sabato tutakuwa tunaendelea, tuna sherehe kubwa. Mikutano hii tutafikia mwisho, lakini endelea kukaa hapo, tutakupa habari njema baada ya mikutano hii, wapi tutakuwa, tutakueleza. Endelea kufuatilia hapa. Watangazaji wetu wanapokupatia matangazo, endelea kubarikiwa nayo. Asanteni sana.
Amina.
Mungu akubariki sana pasta wetu kwa ujumbe mzuri jioni ya leo.
Bwana.
Kaka Yusufu, kwa kweli nimebarikiwa sana na somo la leo.
Amina. Naam dada. Na pia nimebarikiwa, ni ujumbe mzito kwa watu wote wa Mungu.
Amina. Pia tunawakaribisheni hapo kesho, tutakuwa tukiendelea na vipindi vyetu mbalimbali, vipindi vya uimbaji, masomo ya afya, masomo ya kaya na familia na hotuba kuu kwa ujumla. Pia watu wote mnaotufuatilia, Mungu awabariki sana. Tunawakaribisheni hapo kesho tuweze kujumuika tena kwa pamoja.
Naam, tunaendelea kuwakaribisheni sana wana na binti za Mungu. Naam, katika vipindi vya hapo kesho tutakuwa na kipindi cha uimbaji kitakachoanza saa 9:30 hadi saa 10 kamili. Lakini baada ya hapo mkufunzi wetu wa somo la afya atasimama, naye si mwingine ni daktari wetu Alexander Mohe. Lakini somo lake litahusu afya ya mama na mtoto, usafi wa mwili na mavazi. Lakini baada ya hapo pia atasimama somo gani litafuata?
Litafuata somo la kaya na familia litakalotoka kwa mwinjilisti wetu Alexander Masaka.
Naam, lakini somo hilo linasema ya kwamba somo hilo naam, malezi yaliyo bora. Basi tunawakaribisheni sana namna gani ya kuwatunza wazee. Mpango wa Mungu namna ya kuwatunza wazee ni upi? Mwinjilisti Alexander Masaka atatupatia somo hilo. Lakini baada ya hapo tutakuwa na hotuba kuu.
Hotuba kuu somo la kesho litatoka kwa pasta wetu Charles Bukwaya kutoka kule Arusha.
Basi kama una swali, jambo lolote linalokutatiza, tutataja namba hapa, lazima utatupata ukitupigia, hata kama ni kwa ujumbe.
Utatupata katika namba zifuatazo: 07 68 61 18 17. Nitarudia 07 68 61 18 17.
Basi wote tunawaalika hapo kesho ndugu zetu wa JHOPE Media wanaofanikisha matangazo haya kuweza kutuona live. Naam, kuna dada yetu hapo nyuma ya kamera, dada yetu Jacqueline pamoja na kaka Joshua nyuma ya kamera, lakini director pia
kaka Prince E.
Naam, kaka Prince E. Lakini wenu sisi tunawaleteeni matangazo haya kila siku. Mimi ni Yusufu Charles Swea na dada yangu hapa Karibuni sana na Bwana wabariki.
Rehema Sainesi. Amina.